Wallahi mtu akimpenda yule anayempenda, wewe angalia mfano wa wale vichaa wale wa mpira. Kuna watu wana vichaa wanavyopenda mpira. Mchezaji fulani akiwa yumpenda, basi atakwenda kununua jezi ina jina lake, hata kama ni kafiri. Kafiri haifai, lakini anunua jina lake alivae hapa. Kisha akitembea pia atembee kama yeye. Kama kuna mtindo fulani wa nywele, basi atafanya mtindo ule ule wa yule mchezaji, ampenda. Alafu siku hiyo hiyo ikiwa kuna mechi ya chezo ya hiyo timu inayocheza, utaona vituko wewe. Kama ni nchi fulani atabandika bendera juu ya nyumba yake. Hamjaona wa Kenya wabandika bendera Ujerumani? Kwani Ujerumani hapa ama ya Ufaransa? Jamaa akabandika juu ya nyumba yake bendera ya nchi fulani. Yani aonyesha kweli mimi nampenda yule, aonyesha, sio? Yani mchezaji mpira apendwe kiasi hiki, afuatwe namna hii, kisha kafiri na anayemfuata Muislamu. Wewe unaye Mtume Muhammad sallam tena wasoma katika vitabu, alikuwa hivi, alikuwa akitembea hivi, alikuwa kila hivi, alikuwa akifanya hivi. Una muongozo wa maisha yake yote alikuwa vipi. Kisha wajiweka mbali kabisa, pengine hata uone haya kumfuata Mtume sallam. Aona mimi nikivaa kanzu yangu nikiinyanyua kidogo juu hivi nitatekwa bana, nikitembea nitambua kanzu yako fupi. Lakini hutotekwa kinyoa kichwa chako kama mpira. Kuna wakati kuna mchezaji mmoja alinyoa kichwa chake kama boli vile, huku kweusi huku kweupe, huku kweusi huku kweupe, huku wallahi rabbi. Siku ya pili vijana wametoka wamenyoa namna hiyo. Mwakumbuka mwaka 98 kama sikukosea, 1998, wakati wa michezo ya dunia, miaka ngapi? 21 iliyopita takriban, ama 22. Hili jambo lilifanyika na tuliliona kwa macho yetu. Jamaa ametoka siku ya pili, kichwa chake amekichora kama mpira, amekwenda kwa kinyozi nyoe kama fulani, na akanyolewa na wale vinyozi mwisho hapo hapo ashajulia. Si ati yuangojea kufundishwa, a. Siku ya pili wanyoa watu kichwa kama mpira, vigozi vya mpira vile, nyeusi nyeupe, nyeusi nyeupe, nyeusi nyeupe. Ama watu kufanya, watu walifanya hapa. Hakuona haya kuwa akienda barabarani atambua na mabato. Angalia unyozi gani sasa huu. Lakini mimi na wewe tuona haya kumwiga Mtume Muhammad sallam. Ati ameweka mswaki mfukoni, akitoa akipiga mswaki hivi asema nitaonekana mchafu kwa sababu amfuata Mtume sallam, sio? Haitakikani hiyo hivyo. Fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wataka kujishindia kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mfuate Mtume Muhammad sallam. Na kila unavyomfuata zaidi Mtume sallam ndio wazidi kujishindia zaidi mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala.